Moja anakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Baraza la Makanisa nchini NCCK katika kaunti ya Bungoma limejitokeza kuitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kutimiza ahadi walizoahidi wananchi. Kwa mengi zaidi inampisha mwanahabari wetu Claire Nyako akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Kwenye kikao na wanahabari, viongozi wa baraza hilo wanahoji kuwa ni zaidi ya mwaka mmoja tangu viongozi kuchukua hatamu katika serikali hizo, na inasikitisha wananchi hawajaweza kupata matunda.
Na tukisoma ya kwamba hata kufuatia yale maagizo na wito uliotolewa na wanasiasa wakati wa kuuza sera zao, hawajaweza kutekeleza hata moja. Tumeweza kuendelea kuona watu wakilia pale na huku, na jambo hili ndilo limetufanya sisi kama kanisa na msikiti ama Waislamu kwa jumla tuungane pamoja ili tuweze kuchangia tupate suluhisho kwa mambo ambayo inakumba taifa nzima na hata katika kaunti yetu ya Bungoma. Kuweza kuwaelezea kwamba uchumi imefika katika kiwango ambacho kila mtu hajatamani kuona.
Vile vile wamepinga vikali kubinafsishwa kwa baadhi ya taasisi za serikali, wakisema suala hilo linastahili kuhusisha Wakenya wote wala si uamuzi wa wachache serikalini.
Hivyo tunaomba sana ya kwamba viongozi ambao wamekabidhiwa nyadhifa za kuongoza nchi hii na hata kaunti hii waweze kuwa waangalifu ya kwamba Wakenya, mashirika ambayo hapo awali zimekuwa kwa serikali siweze kuuzwa kwa watu raia na kampuni ambazo sio za serikali. Jambo hili tumeona sisi kama kanisa kwamba waweze kulifutilia mbali kwa sababu itaharibu zaidi hali ya uchumi nchini, na tena zaidi serikali itakuwa inajiusa kwa sababu watu wasio serikali watakuwa wana usemi ulio mkubwa sana katika masuala ya uongozi katika taifa kuliko serikali yenyewe.
Hata hivyo, wanasema taifa haliko tayari kurejeshwa kwa kura kupitia kura ya maoni, wakisema maslahi ya jamii tofauti ndiyo inastahili kuangaziwa.
Violence. Despite the great investments made, the number of teenage pregnancies is on the rise. We urge all stakeholders and partners to join together to address this menace.
Hawalalamiki bure. Mount Elgon imekuwa neglected for a long time. Kwa vile wanavyolalamika, maji inatoka Mount Elgon, lakini hao wenyewe wenyeji hawapati. Sasa ukilalamika hivyo, hiyo ni lalamishi ambalo ni halali. Tena ningependa niseme kwamba hapa Bungoma tumekuwa na insecurity, kutokuwa na amani katika nchi hii, lakini ndiposa tunaangalia hawa vijana wenye wamekuwa katika street. Vijana wamekuwa wadogo, lakini wanapokuwa wakubwa during maturity hawajulikani wanaenda wapi.
Nikiarifia runinga ya Magharibi Wikendi, jina langu ni Claire Nyako.